Ni kwa mara ya kwanza naweza nikasema Zari ametaja umri wa mpenzi wake Shakibu rasmi, lakini pia ye mwenyewe ameelezea miaka ambayo anayo kwa sasa hivi na tofauti kubwa ambayo watu wanaiona kwa upande wake kati ya jamaa anaitwa Shakibu, mpenzi wake wa sasa hivi, shemeji wetu sisi hapa, lakini pia na namna ambavyo watu hawashangazwi pale ambapo wanawaona wazee wetu, mababa zetu wakitoka na wanawake wenye age ndogo, lakini wanashangazwa wanapomwona mwanamke akitoka na mwanaume mwenye age ndogo. Si imekaaje hii kwa upande wa Zari the Boss Lady? Lakini nafikiri ni kawaida fulani hivi tumekuwa tukishuhudia, ni kumwona mwanaume anaishi na mwanamke ambaye amemzidi, yani mwanaume anamzidi mwanamke age, yani ni kama mchezo fulani tu kwa kawaida, lakini kuna utofauti mkubwa unaokuja pale linapokuja swala la mwanamke kuwa na mwanaume ambaye yeye kamzidi age, yani mwanamke kumzidi mwanaume age, yani kuna kama kaheshima fulani hivi Kiafrika Afrika tumezoea kwamba huaga hakawepo kabisa mle ndani, sijui tunaeleweka pia. Na hivi ndivyo Zari alivyoweza kutufafanulia sasa tofauti ya kile ambacho nyinyi mnakifikiria na yeye vile ambavyo anaenjoy. Nikimnukuu dada yangu anaitwa Amelia Modemba, yeye alisema bana, vijana wako vizuri zaidi kwenye swala zima la kimahusiano kuliko wazee, na wanapunguza pia kuwafanya mama zetu wawe na tabia za kuchitichiti. Sijui naeleweka pia. Nafikiri kiutu uzima fulani hivi nitakuwa nimeeleweka, au nina haja ya kufafanua zaidi kwenye hilo? Sasa bwana, sio kesi. Najua pia wewe ni moja kati ya mabro, masista, maza, braza na faza pia ambaye ulikuwa unatamani kufahamu Zari the Boss Lady na bro anaitwa Shakibu wamepishana miaka mingapi. Lakini nikikujuza pia miaka ya Shakibu utafahamu pia kwamba Zari the Boss Lady alikuwa amemzidi Diamond Platnumz miaka mingapi. Nimesound poa eh? Bana, hivi ndivyo napotamani pia kukujuza kile ambacho Zari the Boss Lady ametujuza sisi hapa, pia tofauti ya umri ambao yuko nao yeye pamoja na jamaa anaitwa Shakibu, na utofauti ambao anashangazwa vile ambavyo watu wamekuwa wakijaji sana, ni kama anachokifanya yeye ni kitu cha ajabu sana, wakati kibongo bongo yeye anadai kwamba hivi vitu vinafanyika sana na wako wazee bana, eji imeenda kinoma, lakini anadeti tu na kabinti fulani hivi, sijui nimeeleweka pia. Sema sio kesi, huenda nachokizungumza sahihi hapa wewe pia kinakugusa kwa engo moja ama nyingine, basi ni vizuri pia kama utatumia nafasi yako na kujisikia huru tu kwa kuniandikia ujumbe na kuniambia pia kwamba oi cousin, hili jambo bwana, kuna namna ambavyo mimi naona limekaa kwenye engo hii hapa. Basi sawa bwana, sio kesi. Jana kupitia interview ambayo alifanya Zari the Boss Lady kutokea Uganda, na jana bwana pia Zari bwana alifanya interview moja akiongea Kiruga cha Kiganda. Alikuwa anakipiga vizuri sana. Nafikiri ni mara chache nimemshuhudia akifanya hivi, ila jana bwana kaupiga mwingi sana. Sawa sawa. Na hii ilikuwa inawachanganya watu wengi sana kushindwa kumuelewa kile ambacho yeye anakimaanisha. Sasa bwana, nikujuze tu kwamba Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye na Shakib kwanza wamekuwa kwenye mahusiano takriban miaka 10 kuliko watu ambavyo wanajua sasa hivi. Da, hapa kidogo imetupa maswali. Hebu jaribu kucalculate miaka 10 nyuma huko. Kama Shakibu alikuwa mchepuko wa shemeji yetu fulani au kihalali kabisa tangu yeye ameachana na Nasibu. Anasema miaka 10 amekuwa kwenye mahusiano. Sasa haya mahusiano tuliokuwa tunayaona hapa katikati, mimi naye tutajazaga wenyewe bwana, yalikuwa yanahusiana na nini? Sio kesi. Basi ukiachana na Zari kuwa na mahusiano na Shakibu miaka 10 hiyo hapo, tangu wamefahamiana mpaka leo, though pia hawajasababisha chochote, yani effect yoyote kwenye swala zima la kuleta mtoto na vitu kama hizo hapo. Zari bwana anatujuza kwamba yeye na Shakib wametofautiana miaka mingi sana, ambapo Zari mpaka sasa hivi ana miaka 42. Nielewe uzuri kabisa, sio unaletaleta miaka yako mara Zari na miaka 45 sijui 7 6 huko. Yeye anatujuza kwamba ana miaka 42. Jamaa yetu Shakib ambaye ni shemeji ye jamaa bwana, kama umekuwa unamtizama vizuri basi muangalie vizuri kabisa kwa wale wazee kukadiria miaka. Shakib ana miaka takribani 30. Shakib bwana ana miaka 30 mpaka sasa hivi pale ambapo yupo, yani unavyomtizama sasa hivi age yake ndio hiyo hapo ambayo nimekutajia. Piga hesabu miaka 12 Zari kamzidi ndugu yetu Shakibu. Sio kinyonge unajua.
Shakib na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz nafikiri kamzidi Shakibu miaka kama 2 hivi. Kwa hivyo Diamond alikuwa amezidiwa na Zari miaka kama 10 tu hivi. Bwana Zari anaelewa wanachompa vijana. Ndio maana naaminia mahusiano ya aina hiyo. Zari sio mtu ambaye anapenda kudate sana na wazee. Kwa hiyo nyie ambao mnadaigi kwamba anadate na wanaume ambao wanafanana na watoto zake, mbo mumkome bwana. Zari ana mtoto ambaye ana miaka 30. That's noma sana. Mimi nimepita na ujumbe wa jamaa hapa. Sio kesi. Time ikiniruhusu nikirudi nitapita nao. Nimefurahi sana kwa kile ambacho yeye ameandika. Sasa hebu endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi nitakuwa nimerudi baadaye, tutaendelea kupiga story pia. Hivi ndivyo Zari the Boss Lady alivyotujuza. Hebu fanya macalculation hayo, alafu tuandikie kupitia kurasa za Hot Chamber hapo down. Press imeandikwa comment, minya.